Mambo vipi Singida Tanzania, ni sehemu salama kabisa ambapo Young Africans Star tumetoa hapa kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Dodoma Jiji. Hali ya hewa ni nzuri kweli kweli hapa Singida. Tumewakaribisha pia wachezaji kwa sababu sisi tulitangulia hapo awali na ndo wamewasili hivyo. Nipo na ofisa habari Ally Kamwe. Yeye atatujuza mengi sana kuhusiana na kikosi chetu, hali ambapo ipo kwenye kikosi, wachezaji gani hawajaja hapa Singida, lakini tunauendea mchezo huu dhidi ya Dodoma Jiji. Tunakwenda kufanya vitu vya aina gani, mashabiki wafanye nini? Lakini ipo timu ya Kilinet hapa Singida kwa ajili ya kuweza kuwasajili wanachama wa Young Africans. Inabidi tuwe wengi sasa, inabidi pia tujisajili. Ali atazungumza yote kuelekea siku ambayo tunakwenda kucheza mchezo wetu dhidi ya Dodoma. Naitwa Watan Abdulaziz Konta Kipanduka. Ally Kamwe huyu hapa. Kwema mzee wangu.
Hili Kontawa jina jipya hili.
Lipo tangu niko kwa Mpenja shekhe wangu.
Lakini ulikuwa uitumii umeona.
Ah, shekhe.
Sasa mwandishi unakuja na AKA nyingi kaka.
Lazima unajua huo ndo Walwatan huo.
Ngoja, kwa unamjua Charles Hilary?
Chazi Hilary.
Unamjua?
Comrade huyo.
Ana AKA ngapi? Au unajua AKA yake ipi?
Unataka niishi kama Chazi Hilary?
Ah, twende taratibu. Unamjua Salim Kikeke?
Namjua.
AKA yake ni nani?
Sijui.
Unamjua Barwan Musa?
Namjua. Comrade huyo, comrade.
AKA yake ni nani? Sasa kwa nini wewe mwandishi una miaka tu miwili?
BM. Unaleta.
Una Alwata, una Kontawa, una nini kaka?
Hiyo inataka inaonesha ukubwa.
Ukifika miaka 10 wewe utakuwa na jina refu namna hii. Tu Alwata na Abdulaziz Kontawa nani nani? Ah, ndugu yangu.
Yaani hiyo imekushtua.
Umenishtua. Ah, see.
Usishtuke sasa, mambo madogo haya.
Kwa hiyo jina linaongezeka.
Bado nipe miaka miwili mitatu nikitafuta nikiona hili linafaa.
Kiboko.
Unaendeleaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumefika salama Singida. Kiujumla safari ilikuwa nzuri sana. Tumeondoka alfajiri Dar es Salaam, tumeondoka na ndege ya shirika la Air Tanzania, tukatua Dodoma. Dodoma pale tukakuwa na short break kwa ajili ya breakfast. Baada ya hapo tukadumbukia kwenye basi letu la Young Africans, safari ya masaa 4.5 hivi tukaingia hapa Singidani, Singida, mkoa ambao umetulia, hali ya hewa iko balance, yani kuna joto kidogo, kuna baridi kidogo, yani katikati hapo. Mkoa mzuri sana huo ndugu yangu.
Kuna warembo huko bila shaka. Mimi nimetangulia kabla yako wali. Nimekutana na vitu ambavyo wengi wananihadithia Singida ni Singapore. Basi naanza kutamalaki, naanza kuona kweli wanachozungumza ni cha kweli. Utakiona, si ndio?
Sasa sababu mimi si meneja wa habari na mawasiliano wa klabu kubwa na sijaoa. Huenda jambo likaanzia huku huku shehe.
Wana Singida kaeni mkawakula. Ali, sijamuona Bernard Morrison kwenye basi wakiwa wanashuka. Sijamuona Faridi, sijamuona Bangala. Waeleze wana Yanga, wako wapi hawa hawajaja Singida?
Bangala ana adhabu ya kadi 3 za njano kwa mujibu wa kanuni, ataukosa mchezo unaofuatia. Kwa hiyo alipata kadi 3 za njano na ameukosa mchezo huu. Bernard Morrison na Farid Musa Malik wana matatizo ya kifamilia, hawajaweza kusafiri na timu. Heritier Makambo amepata injury na kwa mujibu wa daktari injury hii itamweka nje kwa kipindi cha wiki 6.
Do.
Kipindi cha wiki 6 Heritier Makambo atakuwa nje ya kikosi. Amepata jeraha la kuvunjika mfupa kwenye kifundo kwa mujibu wa maelekezo ya daktari.
Mazoezini.
Yes. Kwa hiyo jana ndo taarifa imetoka, atakuwa nje kwa kipindi cha wiki 6. Kwa hiyo mashabiki na wanachama Young Africans tumweke kwenye dua zetu mshambuliaji wetu Heritier Makambo aweze kupona haraka na arudi kwa ajili ya kuisaidia klabu yetu ya Young Africans.
Sawa. Singida ni sehemu ambayo salama kweli kweli kwa Young Africans, lakini bila shaka wewe itakuwa mara kwa kwanza kama ambavyo mimi tunakwenda kucheza na Dodoma Jiji ale Dodoma ambao wamefanya rishafu, wana mwalimu mpya sasa hivi Melis Medo. Tunakwenda na tahadhari gani? Lakini kwa namna ambavyo unaiona Singida na wanachama wananchi ambao wametupokea, tunaweza kuondoka na alama tatu na unbeaten yetu ikaendelea?
Kwanza Dodoma sio Dodoma tunaocheza nao, Dodoma Jiji, yes, sio timu ya kubeza.
Singida.
Ni timu nzuri kwa maana ya quality ya wachezaji ambao wapo kwenye kile kikosi. Kilichotokea kwao, hawakuwa na mwanzo mzuri msimu huu, na hata wakafanya mabadiliko ya benchi la ufundi. Sasa wamemuongeza Melis Medo, na tumeona kwenye mchezo uliopita dhidi ya KMC waliweza kumanage ugenini kuondoka na alama 3 na walimfunga timu ngumu ya KMC. Kwa maana yake ni kwamba unapata picha wanaanza kujijenga taratibu kufikia ile standard ambayo wako nayo kwenye timu yao. Kwa hiyo sio timu mbovu, ni timu nzuri na tuna tahadhari kubwa sana.
Ila kwa wakati ambao tuko nao sasa hivi, kwa hivi viporo ambao tuko navyo, tutacheza na Dodoma Jiji kama Dodoma Jiji wao ndio wanaongoza ligi. Yaani concentration, nguvu, kila aina ya jitihada ambazo tunazifanya kwenye mchezo dhidi ya mtu anayeongoza ligi dhidi yetu, tutaweka pia kwenye mchezo huu. Huu sio msimu wa kudharau mechi, sio msimu wa kumdharau mpinzani. Ligi imekuwa ngumu sana, kila mmoja ni shahidi. Kwa hiyo sisi tunaweka jitihada za 100% katika kila mpinzani ambaye tunacheza naye ili tusaidie kuweza kuokota alama, tuwe kwenye nafasi nzuri. Ni muda mrefu sana Young Africans haijakuja Singida kucheza mchezo wa ligi hapa. Kwa Dodoma ameleta mchezo hapa, kwa naamini mashabiki na wanachama Young Africans ambao wako hapa watakuwa wamepata fursa adhimu ya kuitazama timu yao ikicheza mechi ya ligi, lakini pia wanatazama timu ambayo imetoka kumtoa Mwarabu. Juzi kitu tusikisahau. Tusiwe tunasahau hii timu imetoka kumtoa Mwarabu kwao, imekuja mkoani kwao hapa kuja kucheza. Kwa hiyo naamini mashabiki na wanachama Young Africans kama ambavyo wameonyesha ushirikiano kwenye kuipokea timu yao kutoka vijiji vitatu nyuma huko mpaka hapa kwenye tulipofikia hotelini, bila shaka ushirikiano huu watauonyesha pia siku ya mchezo kwa kuja kwa wingi na kuishangilia timu yetu.
Mwalimu Nabi, Profesa Nabi amezungumza na wewe kitu gani kabla ya kuelekea mchezo huu? Lakini wananchi wanataka kufahamu pia kuhusu hili, kuhusu wachezaji wetu, wana ari gani, wana morali kiasi gani kuhakikisha tunapata unbeaten ya 48, bado moja tuwafikie Arsenal ile, Arsenal ile, sio Arsenal hii, Arsenal ile.
Sio Arsenal hii rais Edo Kumwembe, Arsenal ile Edo Kumwembe anajitafuta ile. Unajua ile kuna Arsenal ambayo Edo Kumwembe ni rais, alafu kuna Arsenal ambayo Edo Kumwembe anajitafuta. Sasa nazungumzia Arsenal ile ambayo ilienda michezo 49 bila kupoteza. Ukiangalia msimamo wa ligi sasa hivi kuna kitu hakiko sawa. Kwenye ule msimamo. Ukija ukitazama hivi utaona kuna tembo yuko juu ya mti. Sasa sisi kama Young Africans, hiyo ni motivation tosha ya kuhakikisha tunamleta yule tembo kwenye nafasi anayostahili kukaa, ili sisi turudi kwenye nafasi ambayo tunastahili kuwepo. Kwa hiyo wachezaji wako na ari kubwa. Yaani ingekuwa pale juu pale tunaangalia msimamo hivi, pale juu labda yuko Ihefu. Lakini sasa juu ipo tembo yule. Kwa hiyo lazima ashuke, yani kwa namna yote bidi ashuke yule. Kwa hiyo motivation ni kubwa sana kwenye kikosi, na mwalimu kama nilivyokuelezea ameniambia huu sio msimu wa kudharau opponent yoyote yule. Booster ambayo huwa inapangwa kwenye mechi kubwa ndio itapangwa kwenye mechi ambayo tunacheza na timu yoyote ile, kwa sababu msimu huu malengo ni kuchukua alama tatu. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaziokota alama tatu pale Liti.
Safari dakika 48, jambo letu ile kama ilivyo ada, ama
Safari dakika ya 47 tuna unbeaten 47. Huu ni mchezo wa 40 tunaocheza hapa, ambao tayari zipo kapuni ni 47. Kwa hiyo 47 hii kama ilivyo ada, wanachama na mashabiki wa Young Africans kokote pale ambako watakuwepo siku ya mchezo, tutasimama kwa dakika moja. Itakapofika dakika 47 tutasimama, na safari hii tutapiga makofi ya heshima kwa mdhamini wetu Ghalib Said Mohamed kwa kumuonyesha kwa kiasi gani tunathamini yale mazuri ambayo ameyafanya kwa klabu yetu. Amefanya mengi, ameleta quality players kwenye timu yetu. Leo hii wachezaji, washabiki wa Young Africans wanaenjoy kutetema wakiwa na Fiston Mayele, wanaenjoy mzee wa kuamua mechi kubwa Aziz Ki, wanaenjoy burudani ya Feidinho, wanaenjoy pacha ya Yannick Bangala na Khalid Aucho, wanaenjoy kazi nzuri ya Shomari Kibwana, wanaenjoy pacha ya Bakari Mwamnyeto na Dickson Job Kamanda, wanaenjoy pia Marcelo Ois Lomalisa. Wanaenjoy pia mikono ya Diarra.
enjoy pia mikono ya Diarra.
Na sasa hivi tuna ndugu yetu Abu Twalib Majaliwa Msheli yuko pale. Abu Twalib Majaliwa Msheli yuko
Abu Talibu Majaliwa Msheli.
Msheli. Kifika hatua Yanga anataka iokolewe, Msheli anakuwa pale. Ipo kwenye mikono salama kabisa Young Africans. Kwa hiyo yote haya ni matunda ya uwepo wa GSM kwenye timu yetu. Lakini ukiachana na usajili, jambo moja kubwa ambalo amelifanya ambalo litaishi kwenye historia ya klabu hii ni pale ambako alitoa kiasi kikubwa cha fedha. Tuendelee.
Jambo moja kubwa ambalo litaishi kwenye historia ya mpira wa nchi hii, litaishi pia kwenye historia ya club ya Young Africans, ni pale ambako GSM alitoa kiasi kikubwa cha fedha kulipa jopo la wataalamu kutoka La Liga kuja kutuelekeza ni namna gani ya kupata mfumo sahihi wa mabadiliko ya kiuendeshaji wa klabu yetu. Sasa hivi tushabadilisha katiba yetu, lakini katiba hii tumebadilisha baada ya kupata elimu nzuri kutoka kwa wataalamu wa La Liga jinsi gani tunaweza kutengeneza muundo wa kuendesha klabu yetu. Kwa hiyo tunaona sasa hivi haya ni matunda ya yale mazuri ambayo GSM aliyafanya kwenye kuisaidia klabu hii kwenye kutafuta mfumo mzuri wa kujiendesha. Kina Mayele hao wanakuja wataondoka, lakini kile ambacho kimefanywa kwenye katiba yetu, huu mfumo ambao tuko nao uendeshaji ambao sasa hivi umetugia rais, umetugia makamu wa rais, umetugia wajumbe wa kamati ya utendaji, huu mfumo huu utaishi miaka na miaka kwenye historia ya klabu yetu. Kwa hiyo sisi tuna kila sababu ya kumpongeza na kuappreciate mazuri ambayo wanafanya Ghalib Said Mohamed. Kwa dakika 47 tutasimama, lakini safari hii itakuwa tofauti kidogo.
Sawa. Okay.
Dakika za nyuma tulikuwa tunafanya makofi tu hivi kwa dakika moja, lakini safari hii tutaimba kama ambavyo tunaimba tukiwa tunashangilia magoli yetu. GSM, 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 GSM kwa dakika hii.
Makofi matatu matatu. Okay. Kila kofi lina herufi hapo. Kila GSM.
GSM, GSM kwa dakika moja.
Okay, GSM. Sasa.
Uko Tanzania nzima, uwe kibanda umiza, uwe sehemu ya vinywaji umetulia unafuatilia mechi, uwe nyumbani, ikifika dakika 47 piga makofi GSM ku appreciate mchango mkubwa ambao amefanya Ghalib Said Mohamed kwenye kuitoa klabu yetu kutoka kusiko kuwa na mfumo mzuri wa kuendesha mpaka kupata mfumo mzuri wa kisasa wa kiuendeshaji.
Sawa, Ali, tumalizie hapa. Sisi tulifika tangu jana hapa Singida kwa ajili ya kuweza kuwakusanya wanachama wenzetu tuwaweke kwenye mfumo. Unajua tunabidi tutambuane wanachama wa Yanga. Timu ya Kilinet tupo nayo hapa. Pengine una lipi la kuzungumza na wakazi wa Singida kuhakikisha basi wanajisajili kidigitali, kama si kidigitali tu wawe wanafamilia wakubwa, ili Rais Hersi akitazama pale ajue kwamba kuna mtu anaitwa Ali Mayai, Ally Kamwe, Abdulaziz Alwatan, Shabani Juma wapo kule Singida na ni wanachama wenzetu. Unawaambia nini wananchi wa Singida?
Kwanza wewe uko tawi gani?
La nini tai langu?
Tutaka tutambuane.
Hili jambo linaulizwa uliza sana hili.
Unajua baada ya mchezo huu tunakwenda kuanzisha kampeni moja kubwa sana ya kitaifa. Kampeni ya wananchi tutambuane.
Okay.
Tutaizindua baada ya mchezo huu. Wananchi tutambuane.
Tutambuane.
Tutaizindua hii kampeni. Lengo la kampeni hii ni kutoka kule kuwa mashabiki tu wa
Mashabiki oya oya wenyewe wanasema.
kushangilia tu timu yako pasina kutambulika na timu yako. Tunasema Young Africans ni timu yenye mashabiki wengi Tanzania. Lazima twende sasa kuiprove hiyo kwa numbers. Lazima tuhakikishe wanachama wetu na mashabiki wetu wamejisajili kwenye mfumo wa kisasa wa kutambulika na club. Kwa hiyo niwaambie mashabiki na wanachama Young Africans, tunaingia kwenye kampeni ya wananchi tutambuane.
Tutambuane.
Tutapita kila tawi katika kila mkoa kuhakikisha wananchi tunatambuana. Na wanatambuana vipi? Sio kwa majina, sio mimi ni Ally Kamwe, sio mimi ni Alwatan. Tunatambuana kwa kadi zetu. Either wewe ni mwanachama, either wewe ni shabiki, kadi yako ndio itakutambulisha. Timu yetu ya Kilinet inafanya kazi kubwa ya kuzunguka sehemu tofauti tofauti za mikoa ya Tanzania. Lengo kubwa ni kuhakikisha inakusaidia wewe mwanachama kuweza kujisajili papo hapo na kupata kadi yako. Lakini pia tunayo application yetu, tunayo website yetu ambayo ina mfumo mzuri wa kuelekeza wewe kujisajili na uweze kupata kadi yako. Kwa hiyo wananchi, tuache maneno. Wananchi tunatakiwa tutambuane, na tutatambuana kwa kuwa na kadi zetu za wanachama na mashabiki. Sasa hivi Alwatan, ukitaka kwenda kwenye tawi kufanya nao interview, kabla hujafanya, watu wote wanaokuzunguka unawauliza kwanza, tutambuane.
Bwana nikutambue kwanza ndo nikuoji bwana.
Tutambuane. Una kadi yako mezani, naye kadi yake. Kama ambaye ana kadi, hebu tupishe kidogo. Ili jambo la wananchi ambao tupo kwenye mfumo.
Kabisa. Sahihi.
Kwa hiyo sasa kila ambaye ataiona mic hii ya Yanga TV akitaka kuhojiwa, lazima kwanza ajitambulishe ili umtambue. Tujue tunazungumza na mwanachama wetu, tunazungumza na mshabiki wetu. Sisi tu mtu huko katokea kavaa jezi yetu anataka tunapindua mambo.
Tunataka tutambuane kwenye mfumo wa kisasa. Kwa hiyo ni waombe wakazi wa Singida wajisajili haraka iwezekanavyo, kwa sababu mfumo ambao uko hapa ni wa papo hapo. Unalipa, unajisajili, unapata kadi yako. Lakini baada ya mchezo huu tutazindua rasmi kampeni hii na tutapita kila tawi, kila nyumba Alwatan kuhakikisha wanachama wetu tunatambuana.
Mtaa kwa mtaa.
Yaani nyumba hii ina Yanga 6, tutambuane nao.
Kabisa.
Huwezi kujiita Yanga wewe hujulikani, una kadi, unakuwa Yanga ipi?
Wewe Yanga gani?
Yanga tutambuane kwa kadi, yani tofauti ionekane. Yani sisi tukiwa na kwa mijadala ya mpira, mijadala ikianza tu mnaweka kadi mezani. Kama timu zingine hazina kadi, mara kadi pembeni, sisi tunatambuana, tunazungumza kwa kadi zetu. Kwa hiyo tutaifanya kampeni na inshallah tutakuwa na mafanikio makubwa sana kwa wanachama wetu.
Nitakutambua. Wewe sema nishakutambua.
Tawi lako lipi kuuliza?
Wewe tawi lako lipi?
Mimi tawi langu la Shekilango, tuko pale na katibu wetu Godlisten Anderson Chicharito, bado tunaendelea kupokea wanachama pale, na niwaombe kupitia platform zangu za Instagram, mtu yote ambaye angependa kujiunga tawi ambalo afisa habari nipo, anitafute DM, nimuelekeze wa katibu wetu ajisajili na apate kadi yake.
Ehe.
Tawi ambalo vijana tutakuwa tuko wengi. Nakwambia Alwatan, tawi la Shekilango katika historia ambayo tutaiweka itakuwa ni tawi la kwanza ambalo lina vijana wengi. Mimi nitapita vioni kote kaka kusajili wanachama wetu wa tawi la Shekilango.
Kwenye tawi lako kuna tawi linaitwa Dodoma makao makuu, lina wanachama 500 na wanataka kufungua tawi B.
Nataka tuvunje rekodi hiyo. Tawi la Shekilango, vijana wote ambao ndo Yanga ya kisasa tutajiunga humo.
Hamwezi.
Wewe tawi lako lile ambalo umekaa kwenye mteleleko.
Tawi la GSM Family hilo ndo tawi ambalo yani tawi yo sijui unanielewa.
Bwana, kwa heri.
Unajua kuna vitu nielewi.
Kwa heri, tawi lako ipo Odhan, ipo engineer, ipo gari. Wewe mtoto una akili sana.
Huwezi kukaa tawi la Shekilango, Shekilango jua kali. Njoo Salamanda, njoo.
Sisi Shekilango nakwambia itakuwa tawi la kwanza kihistoria ambalo vijana tutajisajili kwenye tawi lile. Katibu wetu ni kijana, mwenyekiti wetu Kibwana ni kijana.
Kibwana matokeo.
Hakuna mtu pale ambaye kwa sisi ni tawi la Yanga kisasa tutajisajili pale, vijana wote tutawaleta pale, mimi nakwambia.
Kila la heri yani.
Kuja kuona inshallah.
Ally Kamwe alianza kwa kuzungumza kwamba kwa kuwa afisa habari ni kijana na hajajua ni lini atafanya ndoa yake, basi wana Singida kuna mema hapa amekuja. Muda wa kuchangamka na Ally Kamwe kama ambavyo mtachangamka na Alwatan na Big Pop ambaye yupo nyuma ya kamera Fani 255. Endelea kuwa nasi, fuatilia mitandao yetu. Habari njema za Yanga zinapatikana hapa tu. Kwa heri.
Wananchi!